Nimetakata eh?
Umetakata?
Eh?
Burundi, Burundi.
Hasa hapo imagine ni sare, tungeshinda ingekuwaje? Karibuni sana.
Sema furaha kama imepitiliza hivi.
Furaha bado, bado ndugu zangu, tumeweka kituo kwa sababu mechi ni kama inaanza upya. Tulienda tukiamini tutafanya kazi kama tulioifanya Rwanda ya kupata ushindi wa mapema ugenini, tukija nyumbani tunamaliza kazi. Lakini wale vijana na taarifa ambazo tulizipata wamehamasishwa kweli kweli, wamewekewa mpunga mrefu kuhakikisha wanaistop Singida Black Stars. Na wao waliamini wanakuja kutufunga kwao, si ndio? Ili kazi iwe rahisi huku. Kwa hiyo vyuma vimeumana. Hakuna aliyepata ushindi, lakini sisi kwa sababu tulikuwa wageni tumeondoka na advantage ya goli la ugenini. Kazi iliyobaki tunaenda kuifanya tarehe 25 mwezi huu katika uwanja wa Chamazi saa 1 usiku. Na tumekuja na slogan maalum kuelekea mchezo huu. Slogan yetu au kauli mbiu yetu ya mchezo wa marudiano, mchezo wa kuipeleka Singida Black Stars hatua ya makundi, tunasema kitaeleweka tu. Kitaeleweka tu.
Kwani kitaelewa?
Kule kimeshindwa kueleweka, si ndio? Vyuma vimeumana, lakini hapa Chamazi kitaeleweka. Tunakuja na kauli hii kwa lengo la kuwahamasisha wachezaji wetu waone bado kuna nafasi ya kwenda kufanya vizuri, na jukumu sasa la kuipeleka Singida Black Stars hatua ya makundi haliishii kwa Miguel Gamondi peke yake. Jukumu la kuipeleka Singida Black Stars hatua ya makundi haliishii kwa wachezaji peke yake. Ni jukumu ambalo tunaenda kulikabidhi kwa Watanzania wote. Sawa sawa, eh? Kwa tutakuja kupeana ratiba hivi karibuni ya mtiririko wa matukio, namna gani tumejipanga kuelekea mchezo huo, lakini niwaambie tu shughuli ndio kwanza imeanza.
Bwana Masana, nilikuwa naongea na kocha hapa, amezungumza kwamba nafasi ya kufuzu ipo kama tukirifaa mchezo uliopita, kwa maana ya kwamba kulikuwa kuna nafasi ya timu kupata penati lakini refa akapeta, amelizungumzia hilo. Lakini amezungumza pia kwamba wapinzani hawakutengeneza nafasi. Haya mambo mkiangalia, hata we pia unaona yanawapa matumaini yote ya kufuzu.
Of course sisi mpaka sasa hivi bado tunaona mchezo kuna nafasi, tuna advantage kwetu. Nimezungumza hapa tuna advantage ya goli la ugenini, lakini hata ukiangalia mchezo ambao tumecheza kule Burundi tumeutawala kwa kiasi kikubwa. Tumetengeneza nafasi nyingi, lakini hatukuweza kuzibadilisha zote kuwa magoli, lakini pia mcheza kwao hutuzwa. Tuliona hilo. Wenzetu walipata advantage ya nyumbani kule, hata baadhi ya maamuzi hayakuwa sawa na kocha ameyazungumza vizuri kiufundi. Kwa hiyo sisi yale tumeshaachana nayo. Tumefunga ukurasa wa Burundi, focus yetu sasa hivi ni tarehe 25 hapa nyumbani. Kwa namna ambayo wewe Chama unafikiri atakubali, Chama atakubali eti amecheza mechi moja raundi ya kwanza, raundi ya pili hajaingia makundi? Aucho atakubali? Hawezi kukubali. Gamondi mwenyewe hawezi kukubali. Hata sisi viongozi hatuwezi kukubali timu ikakwamia hapa. Kwa hiyo kuna jukumu kubwa ambalo tunaenda kulifanya mbele yetu, na tunaamini Watanzania wakiwa nyuma yetu tunaenda kufanikiwa kwenda hatua ya makundi.
Kipa amesemwa sana baada ya tukio ambalo limefanya kwenye mchezo na kusababisha Flambeau kusawazisha na mechi kuisha 1-1. Unamkingiaje kifua?
No, mchezo mambo mengi yanatokea uwanjani. Pressure ya game ilikuwa iko juu hasa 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 kadri muda ulivyokuwa unaenda, na sisi Amas Obasogie tunamfahamu vizuri. Ni golikipa ambaye ametuvusha nyakati ngumu. Ni golikipa ambaye anaitwa kwenye kikosi cha timu kama taifa la Nigeria linamwamini Amas Obasogie, kila call up yumo. Sisi kwa nini tusimwamini? Kipa ambaye ametupa kombe la kwanza la kihistoria kwenye michuano ya CECAFA, kwa nini tusimwamini? Mistakes zinatokea na sisi tumejitahidi sana kumweka kwenye utulivu. Alikuwa amepanic, hata kambini alikuwa hana furaha, hana amani, ameshindwa hata kula siku ile, lakini tumejaribu kuzungumza na mchezaji kumwambia ni hali ya mchezo. Kocha wake pia amepata muda wa kukaa naye, Miguel Gamondi alikaa na mchezaji takriban lisaa zima kujaribu kumtuliza, kumuonyesha kwamba ni hali ya mchezo, na sisi tumemsamehe. Tunaamini ni makosa ya kibinadamu. Kwa hiyo ni wazi kwamba tuna kazi ya kufanya mbele yetu. Nilizungumza kule Rwanda na baadhi ya wanahabari waliokuwepo. Hakuna jambo ambalo litaingia katikati kuhamisha focus tulionayo. Kule Burundi, nimesema Rwanda. Rwanda kuna mambo yake ambayo
Imekaa kichwani.
Wanyarwanda sijui wameniwekea nini ndugu zangu Burundi. Kwa hiyo tuna focus kwanza na mchezo, tuende hatua ya makundi. Kama kuna mambo mengine yoyote yale tutakuja kuya address baadaye, lakini kwa sasa focus yetu kama timu ni kuhakikisha timu inaenda makundi.
Mme experience
Masanza, wakati mnacheza mlitoka sare, lakini Simba wameshinda, Azam wameshinda, Young Africans wamefungwa. Unaziona timu za Tanzania zote zikija zikifanya vizuri nyumbani na kwenda hatua ya makundi?
Of course ukiangalia hata Yanga walipoteza kwa goli moja, si ndio? Bado wana nafasi ya kufanya vizuri nyumbani. Wakishinda goli mbili wameenda, si ndio? Kwa hiyo bado kuna nafasi ya kufanya vizuri. Mimi naamini Tanzania timu zote zinaenda kasoro KMK.
KMKM tayari wameshaaga mashindano. Lakini zilizobaki zote mimi naamini zinaenda hatua ya makundi. Ukitazama matokeo ya Simba, of course wamepata advantage zaidi, Azam wamepata advantage zaidi, sisi tumepata nusu advantage. Lakini ndugu zetu wana shughuli ya kufanya, ila kwa ubora wa kikosi cha Yanga, of course kwa ubora wa ligi yetu na aina ya timu zetu zinavyocheza, tunaamini nyumbani hapa kila mtu anaenda kumaliza kazi.
Bwana Chama yuko top 10 ya wafungaji wote wa muda wote wa ligi ya mabingwa Afrika na kombe la kimataifa.
Wachezaji, mfungaji bora wa muda wote.
Wa michuano ya kimataifa.
Usiwe na kitete unapomzungumzia Chama. Chama ndiye mfungaji bora wa muda, usiwe na kitete.
Bwana unapozungumzia Chama nisiwe
Ni mfungaji bora wa muda wote kwenye michuano ya kimataifa. Rekodi zake ukienda kwenye website ya CAF zimo. Ukisafiri ukienda kimataifa zinaposhiriki timu hizi, jina la Chama. Hata tulivyoenda Burundi, star alikuwa Chama. Ni mchezaji wa viwango vya juu. Na goli pekee tulilolipata Burundi amefunga Chama. Mchezaji mwenye magoli mengi Singida Black Stars, Chama.
kumbe hajazeeka matumbo.
Mchezaji mwenye assist nyingi Singida Black Stars, Chama. Kwa hiyo unapomzungumzia Chama usiwe na kitete, mzungumze kwa sauti. Mchezaji ambaye sasa hivi simu nyingi zinakuja Singida Black Stars wakitaka arudi kwao ni Chama.
Arudi wapi tena?
Arudi.
Simu nyingi ni Chama. Kwa hiyo Chama ni Chama, Chama, Chama kila sehemu. Na sisi tunajivunia kuwa na mchezaji wa aina hii kwa sababu anaivusha timu kwenye nyakati ngumu na bado anaonekana ni mchezaji bora wa wakati wote. Na niwaambie ukweli, na hii naisema kwa mara ya kwanza. Tumetoka kuzungumza profile ya Chama kimataifa, lakini Chama ndio namba 10 bora ya muda wote Tanzania. Clatous Chota Chama ndio mchezaji bora, kiungo bora, mshambuliaji kwenye ligi kuu ya Tanzania kwa miaka hii mitano ya hivi karibuni. Kama kuna mtu ana data tofauti tukae mezani tubishane.
Basi itabidi approve kwenye ligi ya msimu huu.
Ndio nasemaje? Hata watafunga tu, Chama kufunga ni kawaida yake, atafunga sana, ataassist sana. Ndio mchezaji bora wa muda wote tangu ameanza kucheza ligi ya nyumbani ya Tanzania. Kuna mwenye utata hapo?
Masanza, mme experience figisu kwenye mchezo wenu wakati mnafanya mazoezi ya mwisho mlizimua taa uwanjani, na huenda yakawa yametokea mengi ambayo yapo nyuma ambayo hatukuwa Burundi hatujayaona.
Ndugu zangu, nimeelewa swali. Ndugu zangu, niwaambie tu kweli, michuano ya kimataifa si lele mama. Niliwahi kusema na narudia tena, ili uweze kufanya vizuri kwenye michuano hii, lazima umuharibie mpinzani wako malengo yake. Mambo yaliyotokea Burundi ni mengi na nisingependa kuyazungumza kwa busara tu ya kiuongozi, kwa sababu tayari yanashughulikiwa na ofisi ya mtendaji mkuu. Yapo ambayo tutayawasilisha. Lakini ndugu zangu, tumekutana mpaka na vibwengo. Na hii sio utani. Okay, sijui ni vibwengo au mbilikimo, mtanisaidia. Kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Bahati mbaya tu jamaa ameshaondoka, ameshaenda kupanda gari. Amefanya kazi kubwa sana kupambana na wale watu. Watu ambao hata hawaeleweki. Unamuuliza wewe ni steward? Hapana. Wewe ni meneja wa uwanja? Hapana. Wewe ni mtumishi? Hapana. Yaani kila kitu hapana, lakini viko viwili. Vimetusumbua kweli kweli ndugu zangu. Lakini hayo ni mambo ambayo tuliyatarajia kwamba tunaenda ugenini tutakutana na kila aina ya mikwamo. Yale ambayo yanakiuka kanuni za uendeshaji wa michuano hii tumeshafanya utaratibu kama nilivyosema, ofisi ya mtendaji mkuu itaziwasilisha. Lakini focus yetu kubwa ni kwenye mchezo wa marudiano. Hilo ndio ambalo tunaliwaza sasa hivi. Tukimaliza huko tutakuja kuzungumza zaidi mambo yaliyotokea Burundi.
Shukrani, kila la heri.
Ulifurahia sana kipigo cha Khalid Chukuchuku. Tatu.
Cha ligi kuu. Jamani, focus yetu tukimaliza
Kwa ligi kuu tena mtu kimataifa.
kimataifa
Au ilikuwa ni furaha nyingine? Maana siku hiyo ilikuwa na furaha mbili.
Alidi Chukuchuku, kwa faida ya Watanzania wenzangu, kwa faida ya Purple Nation wenzangu. Maana mimi ni Purple Nation, mimi ni mwanachama mtiifu wa taifa la watu wa Zambarau. Sisi wana Zambarau tulifurahi sana. Japo kulikuwa na shida ya network Burundi. Lakini Watanzania wenye mapenzi mema na furaha yangu walihakikisha nayapata matokeo on time.
Walifikisha matokeo. Hao ni waambea.
Kwa muda ambao network ikipanda pap, nikakutana pale chuku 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 kafanya nini? Mimi nikajua chuku chuku labda amepata jambo la kheri, ameoa, amenini. Nakutana na matokeo ya Purple Nation 3 kwa nilifurahi sana. Nilifurahi kweli kweli, na ndio vitu ambavyo mimi navipenda. Kitu mkiniona Masanza nina nawiri. Kama hivi nina kitambi sasa hivi. Furaha ya kwanza naipata kwa mpenzi wangu. Furaha ya pili naipata kwa Singida Black Stars. Na furaha ya tatu inayoninenepesha na kuninawirisha ninaipata kwa Chukuchuku akipata mateso. Kwa mimi nilifurahi sana na tutazungumza zaidi, najua tutatafuta muda, ila tarehe 30 tunacheza mchezo dhidi ya Azam.
FC, mechi ya ligi kuu tutacheza pale pale Chamazi. Kwa ndugu zangu, nipo sana Dar es Salaam, tutayajenga kweli kweli. Kwa sasa naomba mniruhusu niende nikapumzike, niweze kupata nguvu ya kuja kukutana tena bana.